Anaitwa Zora by the way. Naomba kitu chiki nikisikie vizuri. Anaitwa Zora, umeelewa vizuri na kiukweli unaweza ukawa unaiona future ya Bongo Flava kwenye masikio yako au vipi bana, kwamba yo man inakuwaje?
Nice. Yeah, man. Noma sana mzee wangu. Naomba Traveler kabla hujaendelea nipite na mtu mmoja hapa.
Yeah.
Huyu jamaa anasema Philbert Shabani Zora kaita mara tatu. Ogopa mtu akikuita jina mara tatu.
Ogopa.
Zora Zora Zora, hapo hajaandika kitu.
Naam, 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 naam.
Baadaye akasema Zora Tabora moja mitaa ya Kamna Camp. Kamna Camp unapajua si?
Ya, Kamna itakuwa ndo anakotokea Kamna.
Basi anawakilisha maeneo hayo ya Tabora.
Yeah. Nyumbani kabisa.
Exactly man. Kuna mwanetu anaitwa J Vinga anasema huyo jamaa mbaya sana. Bright anasema hatari, kaweka mioto tu mingi sana.
Oh yeah.
Kitaalam ni kwamba umndani YouTube watu wengi sana wamefurahia kile ambacho wamekisikia kutoka kwa Mnyamwezi.
Oh yeah, truly.
Na mimi nafurahi pia kwa sababu lengo letu ni hilo pia, The Throne kama show ya burudani, kuhakikisha kwamba tunawasogezea pia wanetu ambao wanapenda burudani vitu vizuri.
Yeah.
Tunawasogezea burudani.
Oh yeah.
Umenielewa sijui. So all the way kutoka Tabora to Dar es Salaam, na sasa hivi anafanya mwenye yake. Unakaa Tabora huko huko au unafanya misha Dar es Salaam, sema tu Tabora ndo home?
Hapana, nakaa Tabora.
Ah.
Yeah, toka nimeanza kufanya muziki na hii ni ngoma yangu ya kwanza kabisa toka niwe chini ya Kasu Music label ya radio.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Travel amenirudisha nyuma sana, amenikumbusha mbali.
Ah.
Kwa sababu anajua ndo yani ya zamani
Hey, hii ngoma kumbe ni ya zamani.
Yeah.
Sio kwamba ndo mpya.
ina kama miaka mitatu sasa hivi.
Hapana. Miaka 3 sasa hizi.
Yeah.
Kweli?
Of course.
Yeah.
Basi nitakwambia kitu.
Muziki wangu haujawahi kuchuja wala haujawahi kupotea.
Nitakwambia kitu.
Yeah.
Yeah.
Unajua muziki ulivyo?
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana wamefanya mambo mengi sana nyuma kabla hawajapata ile breakthrough, unajua kuonekana.
Yeah. Oh yeah, truly.
Lakini inawezekana vizuri mwanangu ukafanikiwa kupata wimbo mmoja ukawa mkubwa, alafu mwana ya magoma ambao unasema ya miaka mingi ukaenda kwenye show na ukaondoka na kijiji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of course.
Muulize Rayvanny na ngoma yake inaitwa Shikwambi. Yeah, Shikwambi.
Tushafanya hivyo unajua, by the way, way back nilikuwa namuita kwenye shows nyingi Kahama, Shinyanga nakumbuka.
Umenielewa? Yeah. Yeah.
Yeah.
Alikuwa kuja anaua kweli kweli.
Na watu wana enjoy.
Of course.
Muziki mzuri by the way, haudanganyi.
Nakumbuka ilikuwa tulifanya show na alikuwa Kontawa.
Yeah, Konta Beka Brozama.
Oh yeah.
Yeah.
Kontawa, Stamina pia, Dogo Janja pia.
Nilikutana na Kandoro, kumbe alikuwepo na sijui kama alikuwepo ila alikuwa anaifuatilia show, maana nilikutana naye mjini hapa akaniambia kwamba mimi nakufahamu, nakufuatilia toka siku ile pale ulipokuwa una perform pale
Yeah.
Meneja Kandoro.
Shinyanga. Yeah. Na nilikuwa bado mdogo kabisa, nilikuwa mdogo yani.
Na ana baya meneja.
Oh yeah.
Yeah.
South.
Bana, mimi sasa hivi ninachotaka kujua ni kwamba upo kwenye recording label ya Kasu.
Yeah.
Na way back mlikuwa wasanii wawili, ulikuwa wewe pia alikuwepo Plana.
Plana. Yeah.
Na Plana alikuwa mnoma sana. Where is Plana? Plana yuko wapi? Lakini pia tunaona kama Kasu anajitahidi sana kukusogeza wewe tofauti na yeye.
Yeah.
Yuko wapi? Amekwisha toka. Sasa hivi recording label imebaki wewe kama wewe au kuna watu wengine pia wanakuja, kwa sababu kama kusogea tayari ushasogea.
Ili swali nadhani alipaswa kulijibu Kasu, lakini kwa sababu mimi niko na nimeulizwa na ni kwa faida ya mashabiki pia.
Yeah.
Tupate majibu.
Yeah. Mimi nachoelewa kwamba kila mmoja anasimama na alikuwa anatengenezwa kwa nafasi yake. Kila mtu alikuwa ana upande wake. Plana ni dokta, ana majukumu yake pia nje na muziki. Anatibu binadamu.
Yeah.
Anafanya upasuaji. Kwa hiyo sijajua kwamba kuna changamoto gani, lakini mimi naamini kwamba siku zote unapohitaji support ni lazima kwanza wewe mwenyewe uonyeshe uhitaji kwamba nakihitaji hiki kitu, hata kama na majukumu mengine, lakini unaona kabisa kwamba kuna muda wake anaiba, anafanya majukumu mengine ya ofisi yetu pia.
Uhitaji. Mimi
Kwa hiyo sio kwamba Zora ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye kazi zake, ana push, anafanya nini hivyo, lakini sijui kwa Plana ni nini, lakini kwa sasa hivi hayuko Kasu Music.
Mimi naweza nikaa najua kwa nini. Atakuwa theater. So sema ni daktari upande wa upasuaji.
Yeah.
Eti atakuwa
Yeah.
Kwa mimi nachojua kwamba Plana hayupo Kasu Music sasa hivi.
theater. Hayupo.
Yeah.
So Kasu Music imebaki na wewe peke yako.
Imebaki na Zora.
Toka umekuja mjini, harakati za mjini umeziona since ngoma yako ya pili nafikiri kuja kufanya video, unafanya na director mkubwa kama mtu kama Majagi.
Ngoma ya tatu, mshindi ya kwanza, mwambie ya pili.
Ngoma ya tatu sasa hivi. Ya kwanza Mshindi, mwambie ya pili, hii ya tatu.
Yeah.
Unanielewa? Na director ni ule wa Majagi.
Ngoma nne.
Ngoma nne. Zote umefanya video mjini.
Tunapendezana na Deka Pinda zote hapa.
Of course, yeah. Natamani kujua ni huoni kama kuna namna sasa ya kuona yeah man, kama nafanya kila kitu hapa town na nafanya ngoma Tabora, lakini nahitaji kuja kushuti hapa mjini na madirector wa mjini, video vixen wa mjini, ni push kwenye media kubwa ambazo ziko mjini.
Yeah.
Huoni kama ni wakati sahihi wewe sasa kuweza kuhamia tu mjini direct kwamba bana sasa hizi kidogo yani to change hiyo namna, tukae hapa ili tuweze kuforce mambo yaweze kwenda kiwepesi zaidi.
Uende kimjini mjini.
Yeah.
Sometimes inaweza kupunguzia hata hizo gharama.
Yeah, what?
Unajikuta umetoka Tabora, manauli, manini manini manini, lakini ukiwa hapa inarahisisha. Hujaliona hilo?
Yeah, hilo tunalifahamu na uongozi kama wa Kasu Music pia unaelewa kwamba nini unatakiwa ufanye, lakini Naelewa kwamba niko kwenye management ambayo yenye akili sana.
Naam.
Yeah, management ni akili na sio pesa. Kwa hiyo mimi naamini timu ambayo nafanya nayo kazi ni timu ambayo inatumia akili nyingi sana afu pesa kidogo. Kwa hiyo swala la mimi kuja mjini nitakuja wakati ukifika, ila kwa sasa hivi acha ni focus kwanza kuendelea kuwa mkoani na kuendelea kupush kazi zangu nikitokea mkoani, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wana inspire, wanaoniangalia na wanaonifuatilia, wanajifunza kupitia mimi nini nafanya. Natokea mkoani na vitu vingi sana vikubwa ambavyo wanavyovifanya nikiwa Tabora na hata nje ya Tabora. Kwa hiyo kuna dunia huko ya vijana wengi ambao wako na Chingwea, Lindi, wako wapi?
Na wanafanya unyamao.
Ya, kwa hiyo wanataka kuona kwamba kumbe Zora anafanya muziki akiwa Tabora. Kumbe inawezekana nikawa Kahama na nikafanya muziki na ukafanya vizuri Dar es Salaam. Mfano unaweza kuona kabisa kwamba ngoma zangu mimi zina hit sana Dar es Salaam. Ndio mkoa ambao unasikiliza sana ngoma zangu na wanazipiga sana tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini? Kwa nini ni aina tu ya muziki ambao tunaofanya, uandishi na production pia kwa ujumla, na watu ambao wanaonipa backup ambao wako nyuma yangu wanaosupport na kufanikisha kwamba mimi leo nawafikia Watanzania wengine wengi. Na tunachokifanya sisi sio kwamba tunaangalia maslahi, yani tuko kimaslahi, hapana. Sisi tuna enjoy tukifanya muziki.
Okay.
Yeah, tuna enjoy tukifanya muziki, mimi na timu yangu, kuanzia familia ya bosi wangu, yani watoto, yani paka huko. Ya, ni watu ambao wanapenda muziki. Kwa hiyo sisi tunafanya muziki kwa sababu tunapenda, tunapenda tunachokifanya. Yani tuna enjoy tukifanya muziki. Kwa hiyo tunaamini kwamba pesa zitakuja tu baadaye, lakini yep.
Sasa Zora, toka huko. Inabidi ufanye mziki, ukufanye na wewe uenjoy huo mziki. Yaani uko kwamba tunafanya mziki burudani, of course ni kitu kizuri, lazima upende kwanza unachokifanya.
Yeah. Uko sawa. Yeah. Uko sawa.
Lakini kakaangu, oh.
Tony, kuna vijana wengi sana wamefeli kwa kutanguliza kwamba ninataka nipate pesa.
Yeah. Yeah.
Wakati huo wewe hujaonyesha hata ile nia kwamba mimi nina kitu kuendelea kumshawishi Traveler ili hata kama namuomba anichezee ngoma yangu au anipe interview, kwamba nina kitu ambacho Traveler kweli ataona kwamba dogo ana kitu kikubwa sana na mimi nimeomba nisapotiwe.
Yeah. I like that.
Sasa kwanza aonyeshe mapenzi. Kwanza unapokisikia kitu unajua kabisa kwamba huyu mtu kweli ana mapenzi na anachokifanya.
Yeah.
Kwa sisi kwanza tuna mapenzi na tunachokifanya. Tunaamini kwamba wakati ukifika sisi pesa zetu zipo tu.
Oh yeah.
Yeah, man.
Nishakwambia Traveler, kiti changu mimi kipo tu. Sijui no, mimi simaanishi hiyo crown.
Ah, unataka hii, unaitaka hii?
Unataka crown?
Namaanisha kwamba kiti changu kipo, lakini sijajua kakikalia nani, ila kiti
Namjua moto of the future.
Ah, okay.
changu kipo.
Mi napenda kitu ambacho umekiongea Zora.
Nishakwambia hii. Yeah.
Kitu cha kwanza ni unaamini kwenye talent, unaamini kwenye uwezo wako, lakini kitu ambacho watu wengi nadhani hawaoni kama ni fursa.
Yeah.
Unajua Diamond yupo da, unajua. Alikiba yupo da, unajua.
Yeah.
Ndio, Mario hapa nyuma.
Mario tumetoka kuongea naye anakaa hapo da yupo na anaitaka crown hiyo.
Nyuma hapa.
Umeona video yake mpya amevaa crown. Maana yangu ni kwamba da kuna foleni sana. Yaani wako watu wengi sana ni bora na wanafanya vitu bora kama
Of course.
Sana sana.
hicho unachokifanya. So idea yako wewe kukaa mkoani kufanya kazi zako unazipush na mikoa mingine. Mimi binafsi na support na nakwambia kitu.
Yeah.
Town kuhitaji wewe.
Ukinihitaji.
Kukikuhitaji wewe town kutakuita.
Yeah.
Yeah.
Umenielewa? Lakini sasa hivi trust me.
Oh, yeah. It's the right time.
Exactly. Sasa hivi mwanangu hakikisha Tabora ukipita chochoro yoyote ukisema msanii wa Tabora ni nani mkali waseme Zora na
Njoo hapa.
Yeah.
mikoa ya karibu na wilaya, and then toka nje ya huko afu utaniambia kesho.
Wanajua. Wanajua.
Asa mimi na kitu kingine wakati tunataka kuisikiliza Brand New Joint.
Yeah.
Zora bana, naambiwa nyie mnaotoka Tabora kusapotiana kazi, yani amsapotiani kwa sababu hata hapa town wako watu kibao wanaotoka Tabora na hata kwa majina naweza nikawataja.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu kama DJ Mayunga yuko town.
Haina hata haja kuwataja. Yeah.
Yani nataka nikuombe kama una
Chiki sasa nani tena?
DJ nani? Ah, bana.
Chiki unatokea Tabora?
Ah, umemtaja nani? Ah, sasa useme of course DJ Kidlax pia yupo, unanielewa.
Yeah.
Watu wengine kushikana nyie mikono na watangazaji wengine wakubwa tu.
Wengi sana. Wengi sana.
Okay.
Sana.
Kushikana mikono nyie imekuwa shida sana.
Ni ngumu sana.
Na hata ukiutaja mikoa ambayo inafanya vizuri, huioni Tabora kwenye map tofauti na watu wengine.
Umwinyi. Yeah.
Unadhani shida ni nini?
Kwanza kabisa kuna kitu ambacho mimi baada ya kuingia kwenye game nikagundua. Kwa nini mimi nimekuwa proud sana na nyumbani? Nimekuwa proud na Misole, nimekuwa proud na Tabora. Kila napoenda nasema natokea Tabora.
Yeah. Yeah.
Wengi waliokuja mjini wanasahau kama wametokea Tabora na ni kwao kule. Kwa hiyo wanasahau, wanaogopa, sijui kwa nini mtu nikisema Tabora sijui watu watanichukulia vipi. Umeona, sema kwa sababu kuna watu wengine utapowatagi kwamba unatokea sehemu fulani, unawapa nguvu kwamba
Unawapa nguvu pia na yeye kujitokeza.
Yeah. At least
watakufuatilia, yeah, wanajivunia.
Yeah.
nimemwona mtu mmoja amekuwa akiipa nani sana Tabora respect kwa Mami Baby.
Mami.
Yeah, amekuwa akisema hivyo akizungumza muda mrefu na unaona kabisa yeye kweli huyu anapenda alikotoka.
Safi sana. Yeah.
After Tabora huko si ndio kwa watu wanafanya mabiashara sijui madoni hapo huko.
Shilole pia.
Sasa jiseme inawezekana kuna mataita yako huko Tabora yenyewe waga na waza siku moja nipate mtu anayewakilisha Tabora ni msupport.
Owe.
Watu wazungumzi na hiyo yote ni kwa sababu tu ya roho mbaya na umwinyi ambao uko pale mkoani. Mimi sijakulia Tabora mjini, mimi nimekulia kijijini Misole. Mimi nimekuzwa na Wasukuma.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuzwa na tabia fulani hivi za Wasukuma. Mnyamwezi ana umimi, ana uchoyo uchoyo fulani hivi. Kwa hiyo anataka umpige pigie magoti sana. Sasa mimi kumpigiga mtu magoti nishaga sema siwezi. Haijalishi kwamba wewe upo sehemu gani, wewe ni nani.
Wasukuma ndo walikufunza hivyo.
Msukuma ndo kawaida yake hiyo. Mimi si nimekulia Usukumani.
Wewe anataka kuleta huku.
Sasa unaniambia kwamba kuna watu wapo wakubwa wanatokea Tabora sijui nini.
Yeah.
Kwa wanataka mimi labda ni waface. Wanaelewa kama Zora yupo na anafanya vizuri.
Kwamba brother, unajua bigi.
Nikupigie magoti, utanitafuta muda ukifika.
Yeah. When the right time.
Yeah, muda ukifika utanitafuta.
Nice man, napenda hiyo.
Oya, dundo linaitwa Pinda, right?
Yep.
Production ya Kasu Tabora.
Pale pale.
Na uzuri wa ngoma zake zote production fanyika Tabora.
Anafanya nyumbani.
Yaani hata yuko lebo pale.
Sasa si umesema yuko lebo? Yeah, nice.
Unaweza ukaona namna gani sasa hizi Tanzania tumekuwa na vijana wengi. Huyu jamaa anaitwa DJ Kasu, by the way.
Yeah.
One of the best DJ, one of the best producer, one of the best sound engineer.
Kasu nadhani mwanangu huyo.
Yo. Mwanao, yani kama kina kliki.
Yeah.
Ni mtu fulani noma, mtu fulani very cool, calm, yani humble, na akikata kwenye kukuchapia midundo ndo madundo yanatoka kama hivi.
Ana unyama wake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.